Sawa, nyumba ya updates, kuenjoy stories za mastaa, interview kali na vingine vingi ni hapa kupitia SamMisago TV. Asante kwa Cheza Pesa kwa kuwa ni wana ambao wanafanya mimi kila siku niweze kuvimba hapa na kukuletea story pia za mastaa wako. Tunapita kwenye maisha ya mastaa na wewe pia una vingi vya kufahamu kokote pale unapokuwa. Cha kufanya ni kuwa karibu na sisi tu kupitia social media zetu, Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago, lakini kuwa karibu zaidi na sisi kupitia YouTube channel yetu @SamMisago kwa kusubscribe na kutana notification kwenye YouTube channel hii hapa ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Imepita muda mrefu kidogo, tumezisikia issue za Shilole, Uchebe pamoja na Baba Levo, na hii ni mara baada ya kuwa na utengano kidogo wa hawa watu ambao walikuwa karibu na mara kibao pia walikuwa wakizungumza vitu tofauti tofauti. Tulishuhudia pia juzi kati hapa kabla ya Shilole na Uchebe kuweza kuachana, Baba Levo alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliimba na kwenye nyimbo baadhi ya mashairi yalimchukiza kidogo Uchebe kwa kuna maneno maneno hapa na pale yanaendelea, lakini baadaye Shilole na Uchebe walikuja wakaachana na sasa hivi kila mtu ana maisha yake. Lakini cha kushangaza na kilichozua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni jana, mara baada ya kuonekana kwa mara ya kwanza picha ya ukaribu wa Baba Levo pamoja na Uchebe. Hii picha alishare Baba Levo mwenyewe kupitia Insta story yake, ambapo alipost akiwa yuko Wasafi Village, na posti hiyo hapo aliisindikiza na vicheko vingi sana, yani aliweka emoji za kucheka sana kwenye picha hile pale. So ukipita kwenye Insta story ya Baba Levo sasa hivi utakutana na hiyo picha bado ipo, lakini pia nimeamua kukusogezea hapa ili kuweza kukishuhudia kile ambacho alikifanya Baba Levo, kama pia ukupata nafasi ya kukiona. Na unaambiwa kwamba ni muda mrefu kidogo Baba Levo na Uchebe, tangu Uchebe agombane na Shilole wamekuwa pamoja. So hii ni mara ya kwanza kwa wao kuonana tangu Shilole na Uchebe waweze kuachana. Naambiwa pia hata walivyoenda Iringa pia walikuwa ni watu ambao hawakupewa nafasi ya kukutana au kuwa pamoja, na pia Uchebe mwenyewe aliweza kwenda na gari lake ili kuepusha kushare gari na kukutana pia na Baba Levo. So imekuwa ni picha ambayo imezua gumzo sana, chukua time yako kuweza kuangalia, na kama una maoni yoyote, una comment yoyote juu ya hawa watu wawili, niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Ni Uchebe anajaribu kurudisha rudisha majeshi kwa dada yetu au kuna nini ambacho kinaendelea? Niachie hapo maoni yako, lakini asante kwa Cheza Pesa kwa kuweza kusababisha mimi niweze kukuletea mastori yote haya.